Wito umetolewa kwa viongozi katika eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, kuwapa fursa mbalimbali za ajira vijana ili kuepusha na kujiunga na makundi ya kihalifu. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu na masuala ya vijana la Haki Kenya, Michael Nato, amesema ukosefu wa fursa hizo kumewafanya vijana kuhusishwa na magenge ya uhalifu.
So as part of the recommendations tumesema kwanza hawa vijana wanafaa wawe engaged. Wengi tumeonelea kwamba kumbe pia na wana ideas kuhusu vile wanaweza kuboresha maisha yao, na the more they become busy the less pengine violent ona they shall become. So hata ukiangalia katika sheria vile inavyosema, hata section 9 ya the County Government Act ya 2012 inapatia yule MCA nafasi ya kukutana na kuconsult wananchi wake mara kwa mara, lakini nimeobserve hapa Changamwe hakuna MCA anafanya kulingana na hiyo hitaji hilo la kisheria. So hawa viongozi wote ambao wako kwenye viti ingekuwa pengine wanafanya kazi kulingana na vile sheria imewapatia yale majukumu. Kama ni mbunge, Article 95 inamguide vizuri kuhusu role yake ya representation, role yake ya oversight, role yake ya legislation, na tutaanza kupata maendeleo. Lakini ni kama kila mtu amejisahau, tumejigawa kwa misingi ya kisiasa na kikabila, na ndio maana unaona kuna a lot of tension.
Kulingana na Nato, hali hiyo imesababishia vijana kuhangaika kimaisha. Mwanaharakati wa masuala ya kijamii gatuzi dogo la Changamwe, Siprosa Mugoi Mwakoi, amesema mara nyingi wazazi wamejitenga na majukumu yao, hali inayohatarisha maisha ya watoto katika gatuzi hilo. Akizungumza katika kikao cha usalama kilichoongozwa na naibu kamishna wa gatuzi dogo la Changamwe Kipkoech Labat, Mwakoi amesema mara nyingi wakati wa likizo wanarika hupotoshana na kujihisi wana uhuru wa kupindukia.
Sisi kama ni suluhu, sisi wenyewe tulilelewa na wazazi wetu, na tulipolelewa na wazazi wetu ndiposa tumefika hivi, na tunaona kizazi kinachokuja kina wazazi wenyewe wameshindwa na majukumu, na tutakuwa hatuna viongozi siku za usoni, kwa sababu kama mama atashindwa na mtoto, hawa mama young mothers wenyewe wako mangweni 24/7 wanakula mgukaa. Mtu ameacha bwana, ni divorcing, ameacha bwana, ameenda kula mgukaa, stara yake ni mgukaa, na hata kujua mtoto akula analindwa na nani. So sisi tunashindwa ni jinsi gani tutasaidia hawa wazazi na hawa watoto, kwa sababu divorcing pia zimekuwa nyingi za kiolela, kisa na maana ni starehe za kula munguka.
Ukizungumzia kuhusiana na swala la
Ali Vincent, Benvin TV.